Serikali imetoa shilingi bilioni 4 kwa mamlaka ya afya ya kijamii SHA ili kufadhili bima ya afya ya matumishi ama utumishi kwa umma, hatua ambayo inalenga kuimarisha azma ya serikali ya kufikia bima ya afya kwa wote. Hii ni katika juhudi za serikali kuwalinda wafanyakazi dhidi ya gharama kubwa za matibabu.
Mgao wa shilingi bilioni 4 umetolewa kwa mamlaka ya afya ya kijamii SHA ili kufadhili bima ya afya ya watumishi wa umma. Waziri wa utumishi wa umma Geoffrey Ruku alieleza mgao huo kama ushahidi wa serikali kulinda wafanyakazi dhidi ya gharama kubwa za matibabu.
Kwa nchi zote katika Afrika, Kenya is number 3 kwa health status. Nchi zote, 52 countries in Africa, we are number 3. I don't want us to be doubting Thomases. We are number 3. Facts speak, numbers speak. Kenya basi itakuwa number 1 vipi? Kenya itakuwa number 1 tukigharamia hii harambee yetu.
Hata hivyo, SHA imekumbwa na ukosoaji mkubwa kutoka kwa baadhi ya viongozi na umma. Angalau vituo 75 vya afya vimesitisha huduma kwa madai ya udanganyifu, ikiwemo kuwasilisha malipo ya matibabu. Mahakama pia imesitisha mchakato wa ajira kwa SHA ikitaja ukosefu wa uwazi na hatari ya ufisadi, wakati bunge linaendelea kuchunguza mabilioni ya fedha zenye shaka.
My message and the message the president would like to give you on SHA is that it will succeed. It's on its way to the final, inaitwa fine tuning. Hawa hawalali hawa wakitengeneza hii mfumo. Mercy does not sleep, maybe 2 hours. Waziri Duale halali.
Na naongea kama gavana ambao nimeona kazi ya SHA. Na nimesikia Mheshimiwa Kivui akisema hajui kama SHA is doing good ama haifanyi vizuri. Mimi kama governor I want to speak without fear. SHA is working for those that are registered.
Kwa sasa, SHA inasalia katika mwanga wa umma ikisifiwa kama chombo muhimu cha upatikanaji wa huduma za afya, ila kwa upande mwingine inakumbwa na madai ya ufisadi na usimamizi mbovu. Rose Karuri, Runinga ya KU, Nairobi.